Nichukue fursa hii kutoa ufafanuzi wa baadhi ya tuhuma kama ifuatavyo. Ndugu wanahabari, mtakumbuka kuwa baada ya uteuzi wa wagombea tarehe 8 mwezi wa 11 2024, aliyekuwa diwani wa Ubungo, diwani mstaafu Bwana Boniface Jacob alitoa tuhuma kuwa katika mkoa wa Dar es Salaam wenye mitaa 636 wamekata majina ya wagombea wa Chadema 571 na yamebaki majina 45 tu, na kwa watendaji wa kata wamepewa maelekezo ya kutowateua wagombea wa Chadema. Ndugu wanahabari, tuhuma hizi hazikuwa na ukweli hata kidogo, kwa kuwa kwanza, halmashauri za mkoa wa Dar es Salaam hazina mitaa 636. Hapana. Halmashauri ya mkoa wa Dar es Salaam una jumla ya mitaa 564 na sio 636 kama ilivyotajwa na diwani mstaafu, ambapo katika mitaa hii CCM walichukua fomu mitaa 564 na Chadema walichukua fomu katika mitaa 437 kati ya mitaa 564, na walioteuliwa ni 282 na sio 45 kama ilivyotamkwa na diwani mstaafu wa Ubungo. ACT walichukua fomu mitaa 219 na walioteuliwa ni 144, na CUF walichukua fomu mitaa 148 na walioteuliwa ni 93. Huu ndio ukweli ambao wananchi wanapaswa kuujua na sio uongo uliosemwa awali. Ndugu wanahabari, mtakumbuka pia katika mitandao ya kijamii diwani wa Ubungo mstaafu kwa mara nyingine alieleza kuwa katika vijiji 32 vilivyopo katika wilaya ya Rufiji wanachama wa Chadema wameondolewa wote. Ni vyema umma wa Watanzania ukafahamu kwamba wilaya ya Rufiji haina vijiji 32, ina vijiji 38, si 32. Katika vijiji hivyo kuna vitongoji 178. Katika vijiji vyote 38 vilivyopo wilaya ya Rufiji, Chadema walisimamisha mgombea mmoja tu. Katika vitongoji 178 Chadema waliweka wagombea wawili tu na si wagombea 32 kama ilivyodanganywa na diwani mstaafu wa Ubungo. Hivyo si kweli kuwa katika jimbo la Rufiji wagombea wote wa Chadema wameondolewa, na ni vyema kuwaeleza umma kuwa hawakuweka wagombea katika maeneo hayo yaliyotajwa. Ndugu wanahabari, ipo taarifa kwa umma iliyotolewa na Chadema tarehe 9 Novemba iliyokuwa ina tuhuma mbalimbali ikieleza kuwa ofisi za watendaji wa mitaa, vijiji na vitongoji kwa wilaya za Bukoba vijijini, mkoa wa Kagera, mkoa wa Dar es Salaam, Simiyu, Solwa, Bariadi na maeneo mengine nchini zilikuwa zimefungwa na kusababisha wagombea kushindwa kuwasilisha mapingamizi. Ukweli ni kwamba ofisi ya Rais TAMISEMI ilifanya ufuatiliaji katika maeneo hayo na maeneo mengine ili kubaini kuwa ofisi hizo kweli zilikuwa zimefungwa au hazikufungwa. Baada ya tafiti na tathmini iliyofanywa na ofisi ya Rais TAMISEMI, iligundulika kwamba ofisi hizo hazikufungwa kabisa, zilikuwa wazi na wagombea walifanikiwa kupeleka mapingamizi yao katika maeneo hayo. Tulipata taarifa ya picha, tukapata taarifa za video, tukapata taarifa za audio kutoka kwa viongozi wa mikoa wa TAMISEMI na baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani wakiwemo wenyeviti wa Chadema katika mikoa hiyo, wakithibitisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri. Aidha, wahusika waliolalamika hawakuwa na uthibitisho wa ofisi hizo kufungwa. Ndugu wanahabari, katika taarifa hiyo ndio rejea hapo juu, ilieleza pia kuwa baadhi ya wasimamizi wa uchaguzi katika wilaya ya Buhigwe na Kigoma wameondolewa kwenye nafasi zao baada ya kufanya uteuzi wa wagombea tarehe 8 Novemba 2024. Tuhuma hizi, ndugu wanahabari, ndugu wahariri, ndugu wa Tanzania, tuhuma hizi zilikuwa ni za uongo zenye lengo la kuwapotosha Watanzania.
Hazikuwa na ukweli, kwani katika halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji hakuna msimamizi aliyeondolewa kwenye nafasi yake kwa sababu yoyote. Nasisitiza, hakuna msimamizi aliyeondolewa baada ya tarehe hiyo 8 inayozungumzwa kwa sababu yoyote. Watendaji wote walioteuliwa wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Tuhuma hizo zilikuwa ni za uongo zenye lengo la kupotosha na kutengeneza taharuki kwa Watanzania. Aidha, katika halmashauri ya wilaya ya Buhigwe, wasimamizi wasaidizi wawili wa kijiji cha Katundu na Bukuba waliondolewa katika nafasi zao tarehe 27 Oktoba 2024. Hakuna mtumishi aliyeondolewa tarehe 8 Novemba 2024. Na hawa watumishi waliondolewa kwa sababu mbalimbali za kiutumishi, lakini haikuwa tarehe yoyote kama ilivyozungumzwa na taarifa iliyotolewa na viongozi wa Chadema. Hivyo hakukuwa na ukweli kwamba watumishi hao waliondolewa kwa sababu ya kupitisha wagombea wa upinzani. Ndugu wanahabari, nimeona hili pia nilitolee ufafanuzi na kuonyesha ukweli wa malalamiko hayo, ukizingatia kwamba taarifa hii ilitolewa na chanzo sahihi cha chama husika. Ndugu wanahabari, nitumie fursa hii kuendelea kuwasihi wadau wote wa uchaguzi, ikiwemo vyama mbalimbali vya siasa, kuacha kufanya propaganda ambazo hazina ukweli na zinazoweza kuleta taharuki inayoweza kusababisha uvunjifu wa amani. Ni vyema waendelee kueleza umma wa Tanzania ukweli na uhalisia juu ya ushiriki wa vyama vya siasa katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Ninarejea, ni vyema viongozi wa vyama vya siasa wakaeleza ukweli kuliko kutengeneza propaganda ili kupata huruma kwa Watanzania ambayo haiendani kabisa na misingi tulionayo ya katiba na sheria zetu tulizonazo. Ukweli huo utawasaidia kujenga imani ya wananchi ili waamini na kukubali kugombea kupitia vyama vyao. Wakiwa wakweli na wawazi, watawafanya Watanzania kujitokeza wakati mwingine kuomba nafasi mbalimbali katika vyama kupitia vyama vyao. Ndugu wanahabari, niendelee kuvishukuru sana vyombo vyote vya dola kwa kazi kubwa wanaendelea kuifanya katika kuhakikisha kuwa nchi yetu ni tulivu na siasa zinazoendelea ni siasa za kistaarabu na hazikiuki misingi ya utawala bora wala kuhatarisha amani ya nchi yetu. Ndugu wanahabari, kwa kuhitimisha, niendelee kuwahimiza wadau wote wa uchaguzi, ikiwa ni pamoja na wasimamizi wa uchaguzi, kuendelea kuzingatia sheria, kuendelea kuzingatia kanuni za uchaguzi ili kuhakikisha uchaguzi huu unaendelea kufanyika kwa misingi ya haki, misingi ya usawa na utawala bora.